Hii ni K-News habari.
Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameendelea kutoa wito kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi wa mwaka 2025 ili kurejesha nguvu ya wananchi bungeni, akisema kutoshiriki uchaguzi ni sawasawa na kukubali kuendelea kuwepo kwa bunge kibogoyo lisilo na uwezo wa kuisimamia serikali. Akihutubia siku ya Jumatatu Julai 7, 2025 katika mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Songea mkoani Ruvuma katika mwendelezo wa operesheni Majimaji ya chama hicho, Zitto Kabwe amesema sheria kama ile ya usalama wa taifa ziliweza kupitishwa kwa sababu ya ukosefu wa wabunge waliokomaa kimtazamo na kisheria. Katika hotuba yake, Zitto amegusia pia ongezeko la vitendo vya utekaji vinavyodaiwa kufanyiwa sehemu mbalimbali nchini, huku akitaja tukio la kutekwa kwa Mdude Nyagali na wengine kama ushahidi wa hali mbaya ya usalama na haki za kibinadamu. Amewatahadharisha wananchi dhidi ya wito wa kutoshiriki uchaguzi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa wanaodaiwa kukataa tamaa ya mabadiliko, akisema wito huo ni hatari na una manufaa kwa CCM peke yake. Hata hivyo, Zitto amesema kwamba kutoshiriki uchaguzi huko ni kuchanganyikiwa, kwani kumewafanya watu wengi kutoonekana wakiwahakikishia CCM kwamba ushindi wataupata kwa kishindo, kwani bila wao kushiriki hakutawasaidia chochote, hivyo watabaki tu kama chama cha upinzani ambacho hakitakuwa na mwakilishi sehemu yoyote ile.
Hii ni K-News habari.